Now, following the death of a long-serving head of the Catholic Diocese of Eldoret, Bishop Cornelius Korir, a section of political leaders led by the Deputy President at this hour at that mass service at the Eldoret Cathedral. Let's now cross live there and listening to what they are saying. Speaking currently live is the Deputy President, William Ruto.
Na kama watu wa mji huu sote tukisema poleni, poleni sana kwa kumpoteza shujaa huyu wa amani, askofu wetu Bishop Cornelius Korir. Sote tunamjua na tunamtambua kwa kazi ya amani, kazi ya maafikiano na kazi ya upatanishi katika sehemu hii yetu. Huyu ndugu yetu alikuwa baba wetu wa imani. Askofu Korir alikuwa mshauri kwa sisi tulio viongozi na alikuwa mpatanishi kwa wananchi wengi wa sehemu hii yetu. Alituweka pamoja, alishughulika na viongozi wengine wa serikali na watu wengine wote wa nia njema katika kuweka amani na watu kupatanishwa, hasa wale ambao walikuwa na mizozo. Na mimi nasema hapa leo yale Biblia inasema katika Mathayo 5:9 kwamba heri wapatanishi kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Kweli tunasema huyu askofu amebarikiwa kwa sababu alikuwa mpatanishi. Na sisi wote toka sehemu mbalimbali we celebrate the life of this great man who became a peacemaker, who stood in the gap whenever there was a deficit. He was always present so that he could build bridges among communities, create understanding amongst the people, and worked towards a peaceful nation. And we celebrate his life. Ingawaje tulipata kumjua ama kupata habari hii ya yeye kutuacha, tulipatwa na hofu nyingi na mshangao mkubwa, lakini mapenzi ya Mungu yanazidi mapenzi ya binadamu. We're sure that it's in God's perfect plan and will that Bishop has gone to rest, and that the balance of what he started, there are enough women and men, and I'm sure God is going to raise from our clergy another man that will see the work that Bishop started going forward. Tulipata kumjua askofu kama familia. Mke wangu hapa amenikumbusha kwamba askofu alikuja nyumbani kwetu na aliniagiza ya kwamba anataka kuniona na watoto na mama, na akakuja nyumbani na akakuja akatuombea. Tulikuwa na yale matatizo ya kule Hague, akakuja akatuombea na akatufundisha jambo ambalo hatujasahau kama familia. Every time we meet as a family, we remember what Bishop Korir taught us. And he taught us the Lord's Prayer in a different way. We never appreciated what the Lord's Prayer was all about. Na yeye akatuambia ya kwamba kama kuna matatizo na saa zingine umeshindwa hata utaomba vipi, kumbuka sala ya Bwana.
Na mambo yakiwa magumu zaidi, kumbuka sala ya Bwana na uombe mara 7. And that has become a tradition in our home. The Lord's Prayer. So we knew him at a level, but we also knew him at a family level. Kama vile gavana wetu amesema hapa, Rais tayari alishaamrisha ya kwamba mazishi hii ya Bishop itaandaliwa na serikali na tutashirikiana na Baraza la Maaskofu wa Katoliki katika kukamilisha awamu hiyo, kwa sababu huyu askofu alikuwa mshauri wa serikali, alikuwa mpatanishi wa Wakenya na alifanya kazi ambayo ilizidi kazi ya kanisa, akafanya mpaka akafanya ya kitaifa. Na kwa hivyo, kwa sababu hiyo, tumekubaliana ya kwamba na tunashukuru kanisa la Katoliki kwa kutukubalia.
Right.